Sema tawala Bwana, Mungu wangu.
Sama ya la la. We mama, unamfahamu wewe mwanaume? Huyo uliokaa naye unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu.
Ah?
Ndiyo.
Ulimwonaga wapi mara ya kwanza?
Jeshini.
Eh? Mlikutana jeshini?
Ndiyo.
Ah?
Ndiyo.
Jesus
is Lord.
Wewe ni mwanajeshi?
Hapana.
Mlikutanaje jeshini sasa?
Wakati ule wa jeshi la kujenga taifa.
Ndio mlikutana?
Ndiyo.
Kwa hiyo uko umeenda kwenye jeshi la kujenga taifa?
Ndiyo, na yeye pia.
Ah.
1 plus 1 is equal to 2.
Ah, zamana. Nikukumbushe zamani?
Eh?
Nikukumbushe ilivyokuwa.
Sawa.
Nikukumbushe mlivyokutana.
Ndiyo.
Haya. Kwanza ulikuwa unamkwepa. Siku ya kwanza, ya pili, ya nne akakuita. Ukamwambia, umejuaje jina langu Dorini? Unaitwa nani?
Dorini.
Eh.
Chief Apostle.
We ni mgeni?
Ndiyo.
Umekuja mara ngapi hapa?
Leo ndio nimefika hapa.
Leo ndo mara ya kwanza.
Prophesy, Chief.
Oh, siku ile nakumbuka ilikuwa Ijumaa tena jioni. Akakwambia Doreen, nikwambia umenijuaje wewe kaka? Zamani.
Prophesy in a zamani way.
Paruvi eneketivi enekotupi enekosuvia.
Oh yes.
Shuve eneketaka nomi eneketudia.
Oh yes.
Iria shuvi eneketaka pradia.
Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
You. Huyu ni mume wako eh?
Ndio.
Mume wako?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Anaitwa Chohoro Choho.
Shokolo.
Shohoro.
Eh.
Prophesy.
Mzee.
Yeah.
Mzee Shohoro, ushakwenda Tabora? Ushakufika Tabora?
Nimeshafika kwa sababu huyu mwenza anatoka huko.
Prophesy.
Ngoja nitabirie wazee.
Oh yes.
Tuone ni saa ngapi wamekutana na mimi?
Oh yes.
Maana tukitabiria vijana unasema wametuambia. Haya, ngoja tutabirie wazee uone.
Prophesy in a zamani way.
Unaweza kukutana na huyu mzee ukamdanganya. Ukamwambia naenda kanisani nitatabiri hivi. Hadi alipomtoa mwanamke najua. Jesus.
That's my boss.
That's my boss.
Paruvi eneketuvi ala. Huyu mume wako.
I see.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaona amesimama hivi?
Ndio.
Huu upande huu.
Ndio.
Aliyokupata stroke.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Stroke.
Ni kweli.
Ndio
Aliyokupata stroke. Unaona mume wako amesimama hivi?
Ndio.
Mako.
Ndio.
Eh? Ananisikia kwa sikio hili huku asikii.
Ni kweli.
Ni kweli.
Prophesy.
If I be a son of Major One, of whom I know I am.
Oh yes. Oh yes.
Chief Apostle Mtalemwa.
Oh yes.
10G plus.
Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
Ngoja nitabirie wazee.
Oh yes.
Vijana, vijana anaongeaga na vijana. Mzee Shohoro, ushakuniona?
Naam.
Eh? Ushakuniona mimi? Ushakuniona? Ngoja niongelee huku unakosikia. Ushakuniona?
Eh?
Ushakuniona?
Nani?
Ushakuniona?
Kuna swali anayeuliza hapa. Wewe ulishawahi kumuona?
Mwambie mimi ndo namuona leo. Kuna mtu alikufa, eh?
Ndio.
Kuna mtu alikufa. Kuna mtu alikufa kwa ugonjwa huu wa kupooza.
Ndio.
Joseph.
Ndio.
Joseph.
Joseph.
Ni nani?
Ni mjukuu wetu.
Eh?
Ni mjukuu wetu.
Ni mjukuu wenu.
Ndio.
Alikufa.
Ndio.
Ha?
Amekufa kwa stroke.
Okay. Alikufa kwa stroke.
Ndio.
Alikuwa mjukuu.
Ndio.
Joseph, mwambie mzee. Na leo atatoka hapa amepona, okay?
Oh yes.
Mama, unamkumbuka Agnes?
Eh?
Agi.
Agi.
Agnes.
Agnes ndio.
Yeye bado yuko hai?
Hapana.
Alifariki na yeye?
Na yeye alifariki.
Vile vile kama Joseph.
Ndio.
Mkumbushe mzee basi. Na kwenye familia na uona ugonjwa wa kipande, okay?
Oh yes.
Na watu wanakufa kwa kipande cha mkono kulia, hata yeye mzee ashamtupia tayari hapo. Kuna marehemu mmoja mama, kumbuka, anaitwa Rose.
Rose, yes.
Alifariki.
Ndio.
Na hivyo hivyo. Rose alifariki, Jose alifariki, Agnes.
Oh yes.
Na angalia, huu ugonjwa uko kwa mume wako. Mume wako ndo maana huku hata sikii. Hata huku hana nguvu upande huu. Ni kweli?
Yeah.
Huku. Hey, mmekuja wangapi? Wawili?
Tumekuja na binti yetu na wajukuu zetu.
Okay, kuna mtu mmoja anaitwa Gibson.
Ndio.
Gibson.
Ndio.
Yuko wapi?
Prophesy chief.
Mwingine anaitwa Anna.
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 Chief Apostle.
Mwingine anaitwa Eni.
G G G G G G G G.
Lakato.
Prophesy.
Kuna mmoja yuko dukani. Kuna mmoja amemwacha dukani, sio ndugu yenu. Anafanyia kazi, anaitwa Esther.
Ni kweli.
Yuko wapi?
Ndio.
Mmewacha wapi?
Dukani.
Yuko dukani. Anaitwa nani?
Esther.
Esther.
Prophesy.
Wao wana watoto wawili.
Ndio.
Wote wavulana.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Huyu anaitwa Gibson, ni mtoto wako eh?
Ndio.
Una mwingine anaitwa Eli.
Ameshakuja.
Eli.
Yupo pale.
Nenda pale.
Hey, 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 hey. Hey.
Just to make a devil jealous.
Oh yes.
Just to make a devil swallow laser blade.
Oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
Kuna baba mmoja, si ni ndugu yako. I don't know kama ni ndugu yake. Someone like Yemana, Emana, Amana.
Amana. Ndio.
Eh?
Ndio.
Anaitwa nani?
Amana.
Amana.
Ndio.
Prophesy.
Huyu Amana, eh? Na ana stroke.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Chief Apostle. Professor.
Sasa hii familia nzima ina ugonjwa.
Oh yes.
Na hujui ulitoka wapi, mimi nitawaambia.
Oh yes.
Na ungenda unashika mtu mmoja baada ya mwingine, mtu mmoja baada ya mwingine, mtu mmoja baada ya mwingine. Ila wewe nimekukumbuka. Wewe.
Ndio.
Wewe nimekukumbuka. Nasikia mtu anaitwa Glory.
Glory.
Gloria.
Glory, hapana, nikumbushe.
Una maana gani kusema hapana?
Simfahamu.
Una gani kuniambia mtu kama mimi hapana?
Samahani Pastor.
Jesus.
Ndio.
Sogea hapa na kesi na wewe. Wewe si jana nimekutabiria ukanibishia. Okay, mama anaumwa nini?
Mama ana matatizo ya miguu.
Baba anaumwa nini?
Baba ana pressure.
Eh?
Ana pressure.
Sasa ungejua kwamba mwili wake wa kushoto umeanza kupata stroke usingenitajia pressure.
Ana pressure. High blood.
Sio huyu kweli? Au nimemfananisha?
Ni mimi.
Si huyu?
Ni mimi.
Ah?
Ni mimi.
Ni wewe?
Ni mimi.
Babako ni nani? Anaitwa nani? Ndio huyu?
Ndio huyu.
Eh?
Ndio huyu. Ndio huyu.
Si ni kusema stroke ukakataa, mbona yeye amekubali?
Nisamee.
Ah, amekumbuka? Ah, nimekunasa. Eh, nimemnasa.
Oh yes.
Sio jana, juzi eh?
Oh yes.
Ah, mnakumbuka eh? Nilimwambia wewe simama. Eh. Nikuombea nini? Muombe baba yangu anaumwa nini? Pressure. Nikamwambia tuachane na pressure. Shida nayo na kwenye ukoo ni nini? Stroke. Akanibishia kata kata. Okay, mama anaumwa nini?
Mama ana matatizo ya miguu.
Baba anaumwa nini?
Baba ana pressure.
Eh?
Ana pressure.
Sasa ungejua kwamba mwili wake wa kushoto umeanza kupata stroke usingenitajia pressure.
Ana pressure. High blood.
Which means kama kulikuwa na wageni Jumanne waliona mimi nabii wa nini? Wa uongo. Lakini leo tena leo sio mmoja, nimeongeza nimetaja majina hata waliokufa.
Oh yes.
Nisamee baba.
Oh, so najibu na siku nilionya nikasema msome najibu haraka haraka. Familia yako itapona.
Yes, I receive. Napokea.
Jesus.
That's my boss.
Huyu Amana anaweza kufa muda wote.
Msaidie mtumishi.
Kwa sababu ninaona sehemu ya mwili wake hasa hii nyonga.
Ndio.
Hii nyonga ni kama inasagana.
Naomba msaidie mtumishi.
Yaani hawezi kusimama hivi.
Naomba msaidie.
Yuko wapi?
Yuko kwa mtoto wake.
Wapi huko? Ana mtoto anaitwa Gloria.
Ni kweli. Ni kweli.
Professor.
Yeah!
Yeah! Yes.
Now tuache mbwembwe, nataka kuponya ukoo.
Oh yes.
Naomba mafuta. Kabla sijaombea.
Oh yes.
Baba yake na huyu mzee mnayemuona huyu mzee. Baba yake alikuwa na baba yake ambaye ni babu yake na huyu. Alikuwa na mifugo mingi. Muulize mzee.
Ni kweli.
Sio kidogo, mingi.
Ni kweli.
Na amejibu hivyo sana.
Ilikuwa mifugo mingi. So nikamwona yule mzee alikuwa anaokopea kwa sababu ya mali na mifugo. But hii mifugo chanzo chake nikiangalia dhuluma. So utajiri wake haukuwa halali. So hii adhabu inawapiga mpaka leo. Muona mambo alikuwa anafundisha? Na mambo ndo mnasafa mpaka leo. Unasema mbona mimi sasa tuponi? Listen. So kwa sababu ya toba tuliyofanya leo na maombi tutakayofanya, huu ugonjwa unafutika kwao.
Oh yes.
Wewe Eli.
Naam.
Eli.
Naam chief.
Unaitwa Eli nini?
Eliewaha Isaya.
Eliawa?
Eliewaha Isaya.
Eliawaka.
Eliewaha Isaya.
Jina lako ni kama la huyu.
Eh?
Ulirithi.
Kweli.
Umerithi jina la huyu.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kweli.
Oh. Au wewe unanifahamu?
Naam.
Unanifahamu?
Hamna, sikujui.
Mtaona magonjwa yatakayoanza kufutika kwenye familia yenu. Connect familia yenu.
I see.
We.
Naam, chief.
Unamjua Frank?
Frank.
Frank.
Kuna rafiki yangu nisoma naye anaitwa Frank.
Alikuwa anapenda kufanya nini?
Frank Chande.
Alikuwa anapenda nini?
Alikuwa anapenda basketball naye.
Sema hivi, tulikuwa tunacheza naye basketball.
Tulikuwa tunacheza naye basketball.
Okay, nikikuangalia hivi future yako, okay, penda michezo kwa ajili ya afya. Ila future yako sio michezo. Future yako ni business, okay?
Na I receive. I receive.
Waambie waende, wameponywa na Bwana.
Asante Yesu, asante Baba.
Upande huu si kuna nini? Lakini kama umeketi huku, hata kama ni HIV, healed, healed. You are healed, you are healed. Upande huu naona strong hand of God. I can see the hand of God. I see strong power of God. The power of Jesus Christ touching people, touching people. This side you are blessed. I see an angel touching people. I see an angel touching people, touching people, touching your stomach, touching your belly, touching your mouth, touching everything. You are healed.
You do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome is your name.
Waleta wageni. Unajua hao wazee usipogusa hawezi kwa mimi umeombea. Warudisha wazee usipogusa. Tena walete mbele. Usipogusa.
You do mighty things. You do glorious things. You're a faithful God. Awesome is your name.